Yes, mambo ni vipi pande hizo bwana? Langu jina ni Jonas Jones JR. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo chenjia. Niko na moja kati ya mashabiki bora kabisa wa muda wote wa Simba Sports na huyu bwana ni mwanachama, na mimi naweza kuwa ni mwandishi wa habari wa kwanza kuona gate pass yake ya msimu, lakini na kesho chama lake itakwenda kulindima kule Constantine, jiji ambalo Simba Sports amekita kambi pale kwa ajili ya kucheza na mchezo wao wa kimataifa kombe la shirikisho na dhidi ya Club Sport Constantine. Bwana wile vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye siku ngumu, naweza nikasema ni wiki ngumu sana na siku pia ambayo ni leo na kesho, kwa sababu tuko kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwenye haya mashindano ya kimataifa bendera moja ya Tanzania inapepea. Kwanza ni fahari sana kwa timu zetu zote mbili zipo kwenye jiji moja. Simba anacheza Constantine, kusini mashariki mwa jiji la Algiers, Yanga wako town pale ambako wanacheza. Kwa hiyo ni fahari sana kwa timu zetu zote mbili kwenye jiji moja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni siku nzuri sana pia leo, na pia ni siku nzuri sana kwa upande wangu siku ya kesho. Mechi Yanga anaanza, ambaye anaanza leo kucheza na mpinzani wake ambaye MC Alger, ni mechi ngumu sana sana tena sana. Ukiangalia kwanza kwa aina ya Yanga ambavyo ameanza kutengeneza njia ya kwenda kwenye haya mafanikio, umeona moja kwa moja amepoteza mechi ya kwanza ambayo ni nyumbani, ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwenye zile alama tatu ambazo Yanga amezipoteza moja kwa moja kwenye pointi 9 za nyumbani. Moja kwa moja Yanga amebakisha pointi 6 pekee ambazo pointi 3 ameenda kupoteza. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ambayo hakuanza vizuri nyumbani, lakini pointi pekee ambazo Yanga anatakiwa zipambanie ili kusudi awe na pointi walau 9 au kwenda kuwa na pointi 12 ni lazima apate ushindi ugenini. Yaani anatakiwa apate ushindi ugenini. Hasa unaenda kucheza na timu ambayo MC Alger ambayo ipo kwenye ardhi yake, ni timu ngumu sana. Na kwa Yanga hii ukiangalia matokeo ambayo nyuma ametoka ya kuburuza buruza mkia, ndio maana nasema Yanga leo wana mechi ngumu sana tena sana, ni ngumu sana kwenda kupata matokeo pale, lakini mpira huu lazima tupe heshima yake. Yanga ina wanaume 11 ambao wanaenda kupambana, MC Alger pia ina wanaume 11 ambao wanaenda kupambana. Kwa hiyo inatakiwa tu kuna vitu ambavyo waviboreshe kama viwili vitatu kiufundi, wanaweza wakaenda kuwin. Of course kama wakikosa kuwin basi wasifungwe, wapate walau draw, wao wana pointi moja ambao wataenda kuikusanya baadaye kwenye makaratasi wanaweza wakapiga mahesabu, inaweza pia ikaja ikawafaa. Ukiangalia hata Yanga msimu ambao walifuzu msimu jana kama sikosei, walifuzu kwa alama 8 pengine. Walianza hivi hivi mechi ya kwanza walienda wakafungwa. Kwa hiyo mpira una maajabu yake. Wachukue walau pointi moja ambayo inaweza ikawasaidia huko mbeleni, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia baadhi pia ya wachezaji wa Yanga wengi wameshuka kwenye fomu. Unajua fomu na class ni vitu viwili tofauti. Yanga wachezaji wengi wameshuka kwenye fomu. Kwa kama wakikubali kwamba wameshuka pale pale ambako wamekiri udhaifu wao, wanaweza wakainukia pale pale. Wasipokubali, Yanga wataenda kudrop tena.
Yanga unasema kwamba baadhi ya wachezaji wamedrop. Hiki kitu ni kama vile baadhi ya mashabiki wa Young Africans hawataki kuamini, wanataka kuelewa yaani fomu yao imeshuka vipi, klasi yao iko pale pale.
Fomu yao imeshuka ukiangalia wachezaji ambao, kwa sababu Yanga tunayoiongelea Yanga ni hii hii ambayo Yanga ilikuwa inawapa wana Yanga furaha. Yanga hii hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ameondoka. Je, kwa nini hawapati matokeo? Mechi ya kwanza unafungwa, mechi ya pili unafungwa, mechi ya tatu unakuja unafungwa. Wakiamini kama haya matokeo ni matokeo ya football, Yanga hata kwenye ligi wanaweza kumaliza nafasi ya 4. Yanga lazima wakubali fomu imeshuka. Yani imeshuka kabisa baadhi ya wachezaji. Nikimzungumzia tu kwa mfano wachezaji wawili, naweza nikaanza na Aziz Ki. Aziz Ki msimu jana alikuwa ndo alikusanya tuzo karibia zote. Ehe. Pia kwenye ufungaji yeye na Faisal ndo walikuwa wanapea pale, walikuwa wanashindana. Angalia sasa hivi rekodi za Faisal bado yuko juu. Aziz Ki alikuwa na magoli 10 ambayo aliyafunga nje ya boksi. Je, mwaka huu anapiga mashuti? Basi ndo lazima wakili hivyo. Angalia rekodi za Prince Mpumelelo Dube. Ametoka Azam pale akiwa mchezaji mzuri sana. Amekuja Yanga, pengine watu wengi ambao tunapenda mpira tulikuwa tunamtegemea Prince Dube wa tofauti, Prince Dube ambaye anaweza akawa anafunga sana kutokana na Yanga kuwa na wapishi wengi katikati ya uwanja, kwamba tukaamini Dube atakuwa mtu kabisa. Dube peke yake tu anaanguka na mpira. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Yanga wameshuka kwenye fomu, inaonyesha moja kwa moja fitness coach pia, yani wachezaji wengi hawako fit. Mimi kwa upande wangu nilivyoiangalia Yanga nimeona mchezaji pekee ambaye yuko kwa asilimia 89 ambaye yuko vizuri moja kwa moja ni pengine ni Pacome Zouzoua, ambaye kidogo naona kabisa ni mchezaji ambaye anaonesha kabisa kila mchezo ana hali ya kutaka kina Mudathir Yasin, Max Nzengeli pia naye level yake imeshuka. Kwa hiyo issue kubwa kwa Yanga ni wachezaji wameshuka. Aziz Ki sasa hivi naye Hakuna, yani hakuna, sio Aziz Ki yule ambaye tulikuwa tumemzoea. Mimi mwenyewe nilikuwa upande wangu, lakini Aziz Ki nilikuwa ni mchezaji ambaye namkubali sana, pengine avae hata jezi ya Simba, lakini sasa hivi vile vitu naanza kusema. Kwa hiyo Yanga fomu yao imeshuka, yani imeshuka, lazima wakubali.
Ushakata tamaa kabisa.
Wale Waarabu wana roho mbaya. Leo kama wataenda watacheza kichwa kichwa kama mechi ambavyo waliicheza hapa. Alafu kitu kingine ukiangalia hata kwa upande wa Yanga, mechi tatu zote wamefungwa karibia aina moja ya magoli, counter attack. Kwa hiyo lazima kocha aangalie mechi hiyo ya juzi counter attack. Walikuwa Yanga wamemiliki mchezo muda wote. Umeona Ibenge alipiga tu counter attack zake tatu, mbili pekee zikampa. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia hata mechi ya Tabora vile vile. Kwa hiyo lazima waangalie pale ambako pana udhaifu waweze kupaziba mechi ya leo waende wakashinde. Of course mechi hizi hapa za kwetu zinaweza zikakupa nafasi nyingi ambazo unashindwa kuzitumia. Waarabu wale unaweza kupata nafasi na usiipate tena. Kwa hiyo ile nafasi moja ikawe dhahabu kwamba ukipata nafasi moja uende ukaenda kuiwin. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naombea sana watani wangu. Simba ikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga umeona sasa hivi kwenye association tumeongeza alama 60 moja kwa moja. Hata Yanga ikiishia hapa ilipoishia mwakani tuna uwezo wa kupeleka tena timu nne. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naiombea Yanga iende ikashinde, japokuwa leo wanatakiwa washambulie na kulinda pia kwa tahadhari kubwa sana.
Leo wana mambo mawili kwa wakati mmoja, washambulie na walinde kwa wakati mmoja.
Yani hicho kitu ambacho ndio muhimu sana, kwa sababu ukishindwa kushambulia hizi timu zetu za hizi timu za Uarabuni zinacheza kwa mpira mchanganyiko. Yani hawakai kwenye formula moja kama sisi hivi na hivi na hivi. Moja kwa moja unaweza kukuta timu inacheza nyuma lakini inatumia counter attack au yani wanabadilika badilika kutokana pia na aina mpinzani ambavyo utakuwa. Kwa hiyo kipindi cha kwanza waende kabisa wakiwaheshimu, waweke kabisa ukuta mzuri nyuma, wasiwe wanaenda, waangalie wachezaji gani ambao wana hatari. Wakishaona kipindi cha pili pengine waweze wakajifungua, kama inawezekana washinde, ikishindikana basi wasiweze kufungwa, wapate walau hata alama moja ya ugenini, ni kama ushindi pia.
Unaiona Yanga ambayo inaweza kuondoka hata na hiyo alama moja katika michuano ya klabu bingwa kwa msimu huu?
Unajua unapojikwaa, siku zote wanasema kwamba ukishangatwa na nyoka lazima hata ukiguswa na jani lazima ustuke. Kama wameyakubali madhaifu yao na wamekubali baadhi ya wachezaji wao ambao hawako kwenye form, kama wameyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu ni mechi tatu mfululizo ambazo wanafungwa. Wachezaji kama wachezaji wamejitathmini, wanaweza kwenda kuwin match, pengine wakapata hata draw. Mimi naona kwenye mpira tunasema tusiongee tukamaliza maneno, lazima tuache 15%. Ulimi ni kiungo dhaifu, kuna siku naweza nikakataa maneno yangu, lakini kwa upande wangu kama Yanga wataweza kuwin au wakipata alama moja, wana asilimia za kwenda kufuzu. Lakini mimi kwa upande wangu kama shabiki wa mpira ambaye naona Yanga hii kwenda kufuzu ni vita ambayo iko mahakamani inasubiri hakimu.
Yanga hii kwenda kufuzu
ni vita ambayo iko mahakamani inasubiri hakimu, yani inasubiri hakimu, hakimu mwenyewe ambaye ni muda. Mimi kwa upande wangu Yanga msimu huu hapa ndio atakapoishia.
Msimu jana tulishuhudia Young Africans alitandikwa bao 3 na CR Belouizdad ugenini. Baada ya kile kipigo watu wakasema amelala yo, kwisha habari yake. Baada ya Yanga kurejea Dar es Salaam, story kabadilika. Pengine Young Africans anaweza kwenda kufufukia ugenini.
Tusubiri maajabu ya mpira kutokea. Of course msimu jana alianza kufungwa ugenini, lakini pointi zake tatu za nyumbani alizichukua. Pia alienda akamfunga, nakumbuka kama Kongo alienda akashinda. Kwa hiyo kile ndio kitakachombeba. Kwa hiyo ugumu Yanga ambao unampa msimu huu ni kwamba lazima mechi moja ya ugenini aishinde ili kusudi aje alevo pale ambako ameangusha alama tatu. Sasa tutaangalia atashinda kwa mpinzani gani. Ukiangalia Kongo na wenyewe of course sio ile nani timu ambayo waliifunga TP Mazembe, sio ile timu ambayo waliifunga msimu jana. Wamesajili dirisha lao, of course walikuwa wana banning ile ya CAF, lakini wameachiwa, wako wazi sasa hivi, wana wachezaji ambao moja kwa moja wataenda kuongeza. Kwa hiyo wasije wakaamini kwamba ndio ile ile TP Mazembe. Timu zimebadilika sasa hivi. Ukiangalia timu ya hiyo Al Hilal Omdurman bado ni timu ngumu, amechukua matokeo nyumbani, usitegemee kwamba utaenda kupata mechi rahisi kule kwake ambako ana mashabiki. Kwa hiyo issue ya kwanza ndio hiyo. Sasa mechi ya leo pengine tuache maajabu ya mpira, labda leo Yanga anaweza kawini akaenda kashinda kwenye nchi nyingine ugenini, mimi na imani, lakini mimi kwa Yanga kufuzu nadhani Yanga anaenda kuishia kwenye hatua hizi hizi. Waarabu wana roho mbaya, na leo mimi namuombea, lakini simuoni kama Yanga akaenda kufurukuta ugenini.
Sawa.